بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وأذن لنا بذكره. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. نعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Tunaendelea na mlango wa 55 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين، باب فضل الزهد في الدنيا والحث على التقلل منها وفضل الفقر. Mlango unaozungumzia fadhila za zuhdi. Leo tunaanza na hadithi ya 480 kwenye baadhi ya vitabu 481. قال: وعن كعب بن عياض رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن لكل أمة فتنة وفتنة أمتي المال. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح، وصححه الألباني في السلسلة الصحيحة. Hadithi amepokea alimamu Tirmidhi na ameipa hukumu kuwa ni hadithi nzuri iliyo sahihi. Msimuliaji wa hadithi hii katika masahaba ni Ka'b ibn Iyad, radhi za Allah zimfikie, anasema nimemsikia mtume wa Allah, swala na salamu zimwendee, anasema inna likulli ummatin fitna, hakika kila umma una fitna yake, una mtihani wake. Kila umma kuna sehemu umetahiniwa, kuna sehemu umma huo umepewa mtihani. Wa fitnatu ummati, na fitna kubwa katika umma wangu, au miongoni mwa fitna kubwa katika umma wangu, almal, ni fitna ya mali. Mali ni kile ambacho kinaitwa mali, sawa ni pesa au ni kingine chochote cha thamani, ni fitna katika umma huu, yani mtihani ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawatahini waja wake kupitia kitu hicho. Taban, walmalu fitna, mali ni fitna kuwa nayo, na mali ni fitna pia kutokuwa nayo. Yani aliyenyimwa mali ametahiniwa kwa kunyimwa. Je, ataweza kuvumilia maisha magumu hayo? Na aliyepewa mali naye kapewa ili atahiniwe, je, ataweza kuishi na mali au itakuwa ni sababu ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala? Wanabluukum bisharri wal khairi fitna. Kwa hiyo kuwa nayo almalu ni fitna, na kuikosa almal ni fitna. Qala Allah ta'ala: wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allaha indahu ajrun adhim. Ma maana hadha alkalam? Hii ni fitna, hii mali ni fitna fi hadhihi dunya. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho Allah kakiweka ili atutahini, basi isiwe pupa yako kubwa kumiliki huu mtihani, eh? Ile hali ulionayo mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Allah kakunyima, alhamdulillah ala kulli hal wa na'udhu billahi min hali ahli an-nar. Na kama Allah kakupa huu mtihani, basi tambua kwamba huu ni mtihani, upate namna gani ya kusalimika na huo mtihani. Kwa hiyo hadithi ni kama vile inatutahadharisha na fitna za dunia, ikiwemo fitnatul mal. Na mali inakuwa ni mtihani hasa kwa yule ambaye atafunguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ikawa ni sababu ya kumtoa katika njia ya sawa. Lakini yule ambaye Allah kamjaalia mali, fa'arafa lillahi fihi haqqa, akaitambua haki ya Allah katika hiyo mali, wa wasala fihi rahima, na ikawa ni sababu ya kuunga kizazi chake, huyu atakuwa na fadhila na daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama yule ambaye amepewa mali alafu ikawa ni sababu ya yeye kumuasi Ar-Rahman, hakika huyu mali yake itamfanya aangukie pua yake. Nasalullah السلامة. قال: وعن أبي عمرو ويقال أبو عبد الله ويقال أبو ليلى Uthman ibn Affan radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ليس لابن آدم حق في سوى هذه الخصال: بيت يسكنه، وثوب يواري عورته، وجلف الخبز والماء. رواه الترمذي وقال حديث صحيح، والحديث ضعفه الألباني في السلسلة الضعيفة. قال الترمذي: سمعت أبا داود سليمان ابن سالم البلخي يقول: سمعت النضر ابن شميل يقول: الجلف الخبز ليس معه إدام. وقال غيره: هو غليظ الخبز. وقال الهروي: المراد به هنا وعاء الخبز كالجوالق والخرج، والله أعلم. حديثه هي ميضوفشة الشيخ الألباني الله أمرحمه، Yani na wengine wanasema baadaye alikuja kuisahihisha, lakini ala kulli hal al-Imam Tirmidhi anaona kwamba hii hadithi ni sahihi, na hata ikiwa si sahihi kwa mtazamo wa Sheikh Al-Albani wa awali, ni hadithi ambayo maana yake imejengeka katika misingi sahihi. Anayesimulia ni Abu Amr, au anaweza kuitwa pia Abu Abdullah, au inasemekana kuwa anaitwa Abu Laila, ambaye ni Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala, anaelezea kuwa mtume wa Allah amesema, laisa libni adama haqqun fi siwa hadhihi al-khisal, hakuna anachostahiki mwanadamu kuwa nacho kwa kuwa anakihitajia isipokuwa haya mambo yafuatayo. Haya ndio mambo ya umuhimu sana, akiwa nayo khalas, huyo ni tajiri. Jambo la kwanza, baitun yaskunuhu, nyumba ambayo ataishi. Mwanadamu anahitajia sehemu ajikinge na baridi, ajikinge na joto, bimaana nyumba hiyo, baitun yaskunuhu. Na hakika katika mambo ya saada ni pamoja na albaitul wasi', nyumba yenye wasaa. Lakini hata ikiwa ni nyumba ya chumba kimoja, kijumba kidogo, hakika ni hitajio la mwanadamu apate sehemu ya kujistiri. Baitun yaskunuhu, nyumba atakayoishi. Wa thawbun, na kitu chengine ni kipande cha nguo au ni nguo, yuwari aurata, ambayo itastiri utupu wake. Jambo la tatu, wa jilful khubzi, kipande cha mkate. Jilful khubzi, kipande cha mkate, yani inahitajia kwa lugha nyingine chakula, eh? Jilful khubzi ni kipande hiki cha mkate, lakini muradu dhalika at-ta'am, anahitajia chakula. Taban kuna tafsiri hapa za wanachuoni kuhusiana na jilful khubzi ni kitu gani. Wengine wakasema ni mkate usio mboga, ndio hicho kipande cha mkate. Wengine wakasema ni mkate mgumu, mnahitaji ile tosi au nini inaitwa tosi, eh? Mkate ule yani ukiula hivi hivi mkavu sana, lakini ukiutia angalau kwenye chai unalainika. Kwa hiyo jilful khubzi wakasema mkate mgumu. Wengine wakasema jilful khubzi lengo lake ni hicho chombo cha kuwekea mkate, manake ndo mkate wenyewe. Kama ni chombo cha kuwekea mkate bila ya mkate hatuna haja nacho, tunataka huo mkate. Kwa hiyo ala kulli hali utakwenda utarudi, lakini jilful khubzi ni kipande cha mkate. Kama tulivyoeleza, maana ya haya maneno ni at-ta'am, al-insani yahitaji ila ta'am wal ma'i, na anahitaji vile vile maji. Akipata hivyo amemaliza, hakuna kilichosalia. Na haya maneno yanafanana na maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha, atakayeamka ana amani, ana afya, ana chakula cha siku hiyo, huyu ni kana vile kamilikishwa dunia nzima, kakusanyiwa dunia nzima. Kwa hiyo haya ndiyo mambo mane ya msingi katika hii dunia ambayo mwanadamu anayehitajia. Maana yake ni kwamba pia tunafundishwa az-zuhud, kwamba katika hii dunia chukua kile kidogo kitakachokusaidia kuitafuta akhira yako, wala usishughulishwe na dunia mpaka ukasahau mwisho wa safari yako.
Laqirsu sha'irin thafilun ghayru malihin bighairi idamin walladhi khalaqa an-najwa ma'a al-'izzi fi baiti wa ta'ati khaliqi aladhu ala qalbi min al-manni was-salwa. Alisema mmoja katika wale walioipa dunia mgongo, kwanza kipande cha shairi kisicho na munyu, kisicho na chumvi ni bora, na hapa kwa Mungu. Kama nitakipata hicho kipande nikiwa naishi kwa utukufu wangu ndani ya nyumba yangu na nikimtii Mola wangu, hiki kipande cha mkate cha shairi kitakuwa na ladha zaidi moyoni mwangu kuliko manna na salwa. Yani nikipata kitu kidogo, hata mkate usiokuwa na chumvi, kama unaoliwa na watu wa sukari, madamu niko katika taa ya Mola wangu, huu mkate utakuwa na ladha zaidi kushinda manna na salwa, chakula walichoruzukiwa Banu Israil minas samaa. Kwa hiyo ala kullin alhadithu yahuthu wa yubayinu fadla az-zuhdi fi dunya wa annahu yanbaghi au yajibu at-taqallul minha. Hapa tumepewa tafsiri eh? Anasema al-Imam Tirmidhi, nimemsikia Abu Daud Salman au Suleiman ibn Salim al-Balkhi anasema nimemsikia An-Nadra ibn Shumail anasema al-jilfu, maana ya jilfu ni al-khubzu laysa ma'ahu idam, ni mkate usio mboga. Waqad dhakarna hadha. Waqala ghayruhu, na wengine wamesema huwa ghalidhul khubzi, ni ule mkate mgumu tosi. Waqala al-Harawi, na amesema al-Imam al-Harawi, al-muradu bihi, muradi wa neno al-jilfu huna, hapa wi'a'ul khubzi ni chombo cha mkate, kaljawaliq wal khurji, kana vile magunia. Aljawaliq shuwale, kana vile magunia jawaliq. Kenya kule hii mifuko nafikiri zinaweza inawezekana limetoka hapa. Nilisikia kipindi fulani wanaita juale. Juale mifuko ile, wakipita watoto wadogo wanauza mifuko masokoni siku ya juale juale juale. Kwa hiyo inawezekana imetokana kwenye hii jawaliq, wallahu aalam. Sababu wale jamaa waliokuwa wanauza mifuko wana asili ya watu fulani huku wanaitwa Kenya, kidogo lugha yao wanayoongea inafanana na lugha ya Kiarabu. Ni watu gani wale? Kuna jamii fulani lugha yao hata namba wanazohesabu 1 2 3, sijajua ni Waluya au ni watu gani, nasitu alqauma. Lakini maneno mengi wanayotumia katika lugha yao ni maneno yaliyotokana na, yani yanafanana na Kiarabu kabisa, illa qalila. قالوا عن عبد الله بن الشخير بكسر الشين والخاء المشددة المعجمتين رضي الله عنه أنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقرأ ألهاكم التكاثر. قال: يقول ابن آدم مالي مالي، وهل لك يا ابن آدم من مالك إلا ما أكلت فأفنيت، أو لبست فأبليت، أو تصدقت فأمضيت. رواه مسلم. الحديث صحيح، حديث صحيح أن يبكي الإمام مسلم في صحيحه رحمه الله تعالى. Anasimulia ni Abdullah ibn Shikhir, Abdullah ibn Shikhir qala bikasri shini, kwa shini yenye kasra shi, wal kha, na kha pia yenye kasra, almushaddada, tena iliyo na shadda, almu'jamataini yenye nukta hizo, shin na kha anamaanisha. Radiyallahu anhu annahu qala, amesema Abdullah ibn Shikhir, ataitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqra alhaakum at-takathur. Nilimtembelea mtume akiwa anasoma hii sura alhaakum at-takathur, kumekushughulisheni kukithirisha mali na vitu vingine vya kidunia. Mmeshughulishwa na kukithirisha au kutaka wingi wa hivyo vitu. Qala, kisha akasema alayhi salatu wassalam, yaqulu ibn adam, mwanadamu huwa anajisemea mwenyewe mali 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 yangu mali yangu. Anaweza kukutana na mtu anambia hiki changu hiki changu, ili jumba langu, ili duka langu, hii biashara yangu, hii haisi yangu, hii duka cha fulani langu, mali mali mali, zote mali zangu hizi. Qala hal laka ya ibn adam min malika, je, unayo mali ambayo inaweza kuitwa yako tofauti na hii inayokuja? Mali yako ni hii, illa ma akalta faafnaita, ulichokula ukamaliza ndio chako, ndio mali yako hiyo. Au labista faablaita, au ulichovaa ukachakaza ndio mali yako. Au tasaddaqta faamdaita, au kile ulichotoa sadaka ukakitanguliza mbele ya Allah. Vilivyobaki sio vyako. Muda wote unafumba macho, walio nyuma yako ndio watakaonufaika.
Ikiwa hivyo ndivyo, hapa la maana sana si kula ukamaliza wala si kuvaa ukachakaza, bali ni kutoa sadaka ukatanguliza. Bimaana hii dunia itumie sana katika kuijenga akhira yako, na kile unachokiwekeza katika milango hii ndio chako. Kama kula, watu wanakula kawaida tu, wala haihitaji kuhimizana, eh? Ndio maana amri ya Allah, wakulu washrabu, kuleni na kunyweni, sio amri ya lazima, kwa sababu mwanadamu hahitaji kulazimishwa kwenye kula. Ni amri ya kuonyesha kwamba kula inafaa, al-amru lilibaha. Kwa hiyo kula ni kitu cha kawaida, watu hula, lakini ulacho ukakimaliza ndio chako hicho. Akishaingia tumboni ndio imethibiti kwamba tayari ushakitumia. Au labista fablaita, au kile ulichovaa ukachakaza. Na kuvaa pia si jambo la kuhimizwa, mwanadamu anahitajia kuvaa, anafundishwa tu namna ya kuvaa na aina ya mavazi ya kuvaa. Au tasaddaqta faamdaita, hapa hasa ndipo unapotakiwa uwekeze nguvu zako katika mali yako, ni ile ambayo umeitoa sadaka ukaitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hadithi inahimiza kama zilivyo hadithi nyingine juu ya kuitumia dunia katika kuijenga akhira. Kwa yule ambaye karuzukiwa mali, basi milango ya kheri iko mbele yake. Tofauti na hivyo atabaki kusema mali yangu mali yangu, na siku ya kiyama atafufuliwa akiwa amefilisika. Wa an Abdullah ibn Mughaffal radiyallahu anhu qala قال رجل للنبي صلى الله عليه وآله وسلم يا رسول الله والله إني لأحبك. فقال انظر ماذا تقول. قال والله إني لأحبك 3 مرات. فقال إن كنت تحبني فأعد للفقر أو فأعد للفقر تجفافا، فإن الفقر أسرع إلى من يحبني من السيل إلى منتهاه. رواه الترمذي وقال حديث حسن ضعفه الألباني في الضعيفة. Hii nafikiri ndio hadithi ambayo Sheikh Al-Albani baadaye alikuja kuisahihisha, mwanzo aliidhofisha. Si hii hadithi ya laysa libni adama haqqun fi siwa hadhihi al-khisal. Nafikiri kumbukumbu ni hadithi ya tijfaf. Qala at-tijfafu bi kasri at-ta'i al-muthannat fawqu wa iskanu al-jim wa bil fa'i al-mukarrara. Qala huwa shay'un yulbasuhu al-farasu liyuttaqa bihi al-adha wa qad yalbasuhu al-insan. Abdullah ibn Mughaffal radiyallahu ta'ala anhu anasema qala rajulun lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kuna mtu mmoja aliwahi kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inni la uhibbuk, mimi nakupenda. Wa hubbuhu dinun wa iman, kumpenda Mtume ni dini na ni imani vile vile. Wala yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min malihi au min nafsihi wa walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Yani haitakamilika imani ya mmoja wenu mpaka ampende Mtume kuliko hata anavyoipenda nafsi yake, mali yake, mtoto wake, wazazi wake na watu wengine wote. Kwa hiyo kumpenda alayhi salatu wasalam din ni wajib. Kwa hiyo huyu bwana akaja kutangaza mahaba kwa Mtume. Wa min sunna idha ahbabta rajulan an tukhbira, na katika sunna unapompenda mtu kwa ajili ya Allah mwambie, ya fulan inni la uhibbuka fillahi. Na mnajua maana ya kupenda kwa ajili ya Allah, yani unampenda li'annahu ala khair, mashaallah, labda anaswali sana sunna, anapenda sana kusoma Qur-an, anapenda mambo ya khairi, unamuona katika khairi. Kwa hiyo unampenda kwa hizi khairi alizonazo. Usimwambie nakupenda kwa ajili ya Allah, kumbe lengo lako unajua jamaa kidogo anakuwa na vocha vocha. Kwa hiyo ninapokuwa karibu Alhamisi na Ijumaa hizi za tukatoka hapo tukapata hata mandazi nini. Kwa hiyo acha nitengeneze naye urafiki, lakini namweka Allah hapa katikati, nakupenda kwa ajili ya Allah. Hapana. Kama lengo lako ni hizo riali na dinar, hayo mapenzi yatakuwa ni kwa ajili ya dunia. Anayependwa kwa ajili ya Allah ni kwa zile kheri alizonazo, sawaan yamliku min ad-dunya au la yamlik, sawa sawa awe ana sehemu katika dunia au la, madamu ana kheri na taa, basi unampenda kwa ajili hiyo. Ya Rasulullah, wallahi inni la uhibbuk. Na hata bwana Mtume yeye mwenyewe alishawahi kuambia baadhi ya masahaba ya maneno, ya Muadh inni la uhibbuk, ewe Muadh mimi nakupenda. Taban alikuwa anawapenda masahaba zake wote na anawapenda watu wa khairi umuman.
Ya Rasulullah, wallahi inni la uhibbuk. Faqal, bwana mtume akamwambia baada ya kutangaza upendowe kwa mtume, undhur madha taqul, angalia unachokisema hicho unamaanisha. Qala wallahi inni la uhibbuka, akasema wallahi nakupenda. Thalatha maratin, haya maneno kayarudia mara tatu kuonyesha msisitizo. Haya, faqal, bwana mtume akamwambia, in kunta tuhibbuni, kama kweli unanipenda, fa'idda lilfaqri tijfafa, uandalie kinga ufakiri, uandalie kinga ufakiri. Tijfafu anasema ni vazi ambalo anavalishwa farasi kwa ajili ya kumkinga na udhia, na ni vazi ambalo pia anaweza kulivaa mwanadamu kama vile vazi fulani hivi la kinga. Lakini maana yake ni kwamba fa'idda lilfaqri tijfafan, muda wowote unaweza ukawa fakiri wewe. Kwa hiyo hebu jiandae na hali hiyo, ili itakapokusibu isikuumbishe katika imani yako. Nini maana ya haya maneno? Maana yake ni kwamba katika yale ambayo mimi nayafundisha ni watu kutokushughulishwa na dunia, bali hata wakijaliwa dunia basi waitumie katika kuijenga akhira yao. Katika yale ambayo nayafundisha ni pamoja na azuhdi. Kwa hiyo ili uweze kumakinika katika khairi, taa na ibada, usishughulishwe sana na mambo ya kidunia, jambo ambalo linaweza likakuletea ufakiri. Kwa hiyo jiandae na hilo. Qala fa inna alfaqra asra'u ila man yuhibbuni min as-sayli ila muntaha, kwani ufakiri uko karibu zaidi na una kasi zaidi kumfikia yule anayenipenda na kuniamini kuliko kasi ya maji kufika kwenye ukingo wake na mwisho wake. Haya maneno yana maana nyingi. Yani Muislamu siku zote anayempenda Allah na mtumewe, hata biashara anayoifanya anaangalia hili la halali nafanya, hili la haramu naacha. Mali inapomjia hii ya dhulma, hapana, hii sikamati, hii ya haki hii nitakamata. Tofauti na wale ambao hawana dini, la yufarriquna baina alhalal walharam. Mara nilikuwa Babati, nikakutana na bwana mmoja akaniambia, bwana, unajua tofauti ya sisi? Taban yeye alitaja watu wa mkoa fulani kuwalinganisha na watu wa mkoa mwingine, yani mkoa huu na Waislamu wengi na mkoa mwingine inaonekana walio wengi sio Waislamu. Akasema watu wa mkoa huu ambao na Waislamu tofauti na watu wa mkoa huu mwingine ambao wengi sio Waislamu. Anasema sisi tunachagua kazi, kwa maana hii ya halali nitafanya na hii ya haramu hii sifanyi. Lakini hawa wenzetu hawajui halali ni nini, hawajui haramu ni nini, wanachojua ni fedha, ni kukusanya mali. Kwa hiyo Muislamu ambaye yufarriq baina alhalal wal haram, yani anaweza akasibiwa na ufakiri, lakini vile vile kwa kuwa kipaumbele chake si dunia bali ni akhira, inawezekana hiyo hali ikamkumba. Kwa hiyo jiandae. Lakini yote kwa yote anachohimiza Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ni az-zuhud wat-taqallul min ad-dunya, na kufanya maandalizi zaidi kwa ajili ya maisha ya akhira kuliko watu wanavyoshughulishwa kwa ajili ya kuijenga dunia yao. Na Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye anatangaza iman anampa mtihani. Tukirudi katika suratul Baqara, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Ndio kukosa kwenyewe huko alikokusema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fa'idda lil-faqri tijfafan am hasibtum an tadkhulul janna walamma yatikum mathalu alladhina khalaw min qablikum masathumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lama as-sabirin. Kwa hiyo mitihani itamsibu mwanadamu, mara nyingine inakuwa ni pamoja na mtihani wa njaa. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kuwa katika maandalizi, hali yoyote itakayokusibu kwako iwe ni khairi. Ukisibiwa na matatizo unasubiri, ukisibiwa na neema na mambo ya kufurahisha unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tukomee hapa, kesho insha Allah taala tutakuja kumalizia zilizosalia katika hadithi za mlango huu. Tulitaraji kwamba leo tunaweza tukamaliza, lakini huenda tukavuka muda tunaokusudia. Hapa tukomee. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Wa atubu ilaik wa jazakumullahu khaira.